Usitume bila kunitaarifu. SMS, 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 SMS. Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ujumbe mfupi wa maandishi. SMS, SMS, SMS zinavunja mahusiano. SMS, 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 SMS zinazingua SMS, SMS, SMS. Usitume bila kunitaarifu. Usitume bila kunitaarifu. Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ujumbe mfupi wa maandishi. Ujumbe mfupi wa maandishi. Zinagombanisha ndoa, zinavunja mahusiano. Oh, oh. SMS, SMS, SMS. Usitume bila kunitaarifu. Usitume bila kunitaarifu.
Niambie.
Umewahi?
Yes, kwa kwangu mimi sio tatizo, lakini nashangaa naona kwamba ni mtu ambaye una wasiwasi sana.
Amna, nipo sawa tu.
No, sijakuzoea hivyo kabisa. Alafu umejiforget. Kumbe leo ni Karume Day, alafu nimeenda kazini sikujua.
Hata mimi nimesahau.
Na hukuniambia. Lakini mimi sijakuzoea hivyo kabisa.
Nipo sawa, nipo sawa. Kweli?
Kwani unaumwa?
Hapana, nikuandalia nini?
Okay. Nipeta juice tu basi natosha.
Juice.
Yeah.
Pa.
Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ujumbe mfupi wa maandishi. Ujumbe mfupi wa maandishi. Zinagombanisha ndoa, zinavunja mahusiano. Oh, oh. SMS, SMS, SMS.
Yaani wewe acha tu ndugu yangu. He, nilikuwa naongea na Ali yule mpenzi wangu wa zamani. Tumekubaliana vizuri aje. Lakini nashangaa nafungua mlango namkuta mume wangu mwaya. Ndio hivyo ndugu yangu, yani nimechanganyikiwa hapa hata. Haya bana, hamna shida lakini. Ngoja kwanza nimpikie shemeji yako. Unajua amerudi hapa ana njaa kwa akishakula nitamwambia nije kwako.
Haya kipenzi. Okay, bye. Yeah, okay, sawa. Yeah, bye.
Nasikia kwamba ndio tunaongea na simu.
Naongea na rafiki yangu yule Deborah, si unamjua?
Talia sana, taumia sana. La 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 la. Nishakolea mazima wendo number one. Kukupata ilikuwa kama utani, mpaka sasa uko ndani ya moyoni. Kuwa nawe sina budi, twende wote hii safari, usinishushe njiani mama yoyo. Kuwa nawe sina budi.
Kwema kaka.
Karibu, saidia.
Saidie maji ya kunywa.
Oh, sawa. Subiri.
Ah. Asante dadangu. Kaka mimi natoka.
Sawa. Njoo baby. Njoo. Weka kikombe hapo juu ya meza. Weka hicho kikombe hapo juu ya meza. Sasa usichokelewa nini? Kaniletee maji kwenye jagi. Nitakunywa kupitia hicho kikombe. Okay? Njoo baby.
Njoo. Njoo.
Ukituma unaweza haribu. Ujumbe mfupi wa maandishi, ujumbe mfupi wa maandishi. Zinagombanisha ndoa, zinavunja mahusiano. Oh, oh. SMS, SMS, SMS. SMS, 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 SMS. Zinazingua SMS, SMS, SMS. Usitume bila kunitaarifu, usitume bila kunitaarifu. Ukituma unaweza haribu, ukituma unaweza haribu, ukituma unaweza haribu, ukituma unaweza haribu. Ujumbe mfupi wa maandishi, ujumbe mfupi wa maandishi. Zinagombanisha ndoa, zinavunja mahusiano. Oh, oh. SMS, SMS, SMS.
Baza vipi ule ujumbe ulifikisha kweli?
Mdogo wangu, ule ujumbe umefika, lakini kwa sababu sana yule mshikaji wake alikuwepo.
Yaani baza wewe amini, unaona yule mwanamke? Yule mwanamke wa ndoto zangu mimi. Yule mwanamke nimetoka naye mbali sana. Alafu anakuja tu mtu kiboya boya kile sasa anakuja anaishi naye. Kwa sababu yeye labda ana kijumba kile yani kijumba kile labda ndo kizuri labda tufanye. Au sio, lakini nyumba yake ni ya kawaida, hata mimi nikipambana nisingeweza kukosa nyumba kama ile. Mimi ninavyoona blaza, mimi naenda kufanya.
Wewe achana naye. Wewe nenda taratibu. Ishi naye kama unavyoishi naye sasa hivi. Ukienda kufanya fujo pale hautafanikiwa kwa jambo lolote. Utasababisha maadui wengi kwenye haya maisha mdogo wangu. Wewe tulia. Wewe ishi naye kama hivi unavyoishi naye sasa hivi. Usifanye fujo, wewe tulia mdogo wangu, mambo yataenda poa.
Lakini blaza mimi hivi si enjoy, sipati kile kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji au kile kitu ambacho anachokuwa ananipa. Napata kidogo sana, muda wangu mimi ni mdogo sana kuliko ule bwana mwenye kitambi.
Sawa, wewe tuliza pressure. Mimi najua maumivu ya haya mahusiano. Ila kwa sasa hivi hawezi kupata muda na wewe zaidi, sababu kashakuwa mke wa mtu yule mdogo wangu. Wewe tulia, mambo yatakaa sawa. Usiende kufanya fujo, tulia. Ipo siku mambo yako yatakaa sawa na wewe atarudi kwenye level. Amini kwamba nakwambia mdogo wangu.
Au kisa mimi sina hela.
Hiyo inaweza ikawa sababu, lakini huwezi jua na jamaa ameingia kwa gia gani pale. Basi poa mdogo wangu. Fresh, mimi ngoja nichomoke zangu.
Poa brother.
Poa.
Nawaza kujiua, hapana, hapana, nabaki nalia, nalia. JP.
Sasa umefanya nini ndugu yangu? Kwani wewe nilikwambia uje, imekuwaje? Nimekwambia uje, nashangaa nafungua mlango nakuta mume wangu. Pole. Pole, lakini hiki kitu ulichokifanya mimi sijakipenda. Sasa unatumaje mtu anakuja ananiletea karatasi nipige? Si ungenitumia tu message kwenye simu. Kwani mimi nisingeijibu? Mimi sijapenda bwana. Siku nyingine hata usirudie. Mume wangu bado kidogo anione, yani bado kidogo tu. Bado kidogo yani. Unataka mimi niachike una hela ya kunipa?
Ukituma unaweza haribu. Ujumbe mfupi wa maandishi, ujumbe mfupi wa maandishi zinagombanisha ndoa, zinavunja mahusiano.
Yes, unajua leo Karume Day?
Oh, SMS, SMS, SMS.
Sawa, mpaka Jumanne ndo nitakuja ofisini. Usimwambie yoyote leo aje hapo ofisini. Sawa. Nikija mimi kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Ah, okay, poa poa. Haina shida, niko na wageni kidogo. Nitakucheki basi. Haya. Ah, niambie chief.
Heri tu, salama ndugu.
Safi, kwema kabisa.
Alhamdulillah, vipi?
Ndio, lete habari.
Kwema. Bwana, nimepita hapo nikaona si vyema kupita eneo hili pasi kuja kwa Sabahi. Hivyo nimeona nije kwa Sabahi kuwajulia hali kwa pamoja.
Sawa sawa.
Vipi maendeleo yenu?
Ah, bwana, sisi tunashukuru sana. Sisi kama unavyotuona tuko salama kabisa na kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na amani ipo inatawala ya kutosha.
Vipi shemu, kwema?
Kwema kabisa shemeji.
Bwana, kuona kama upo kinyonge, unaumwa?
Niko sawa.
Basi nashukuru.
Karibu.
Sasa ndugu, mimi naona niwaache kidogo.
Sawa, kabla ya kutoka kuna kamzigo kidogo nikupe uende nao ili kama zawadi.
Basi sawa, nashukuru.
Uwapelekee wanangu.
Hamna shida.
Au sio? Basi sawa, nisubiri dakika moja tu.
Haya. Haya.
Okay.
Shemeji, samahani.
Naam.
Hivi nilivyokuwa naongea pale nje umesikia chochote?
Nimekusikia.
Umesikia?
Hii dunia ingekwaje bila mapenzi? Na, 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 na. Dunia ingekwaje bila mapenzi? La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Mapenzi yameiteka dunia, dunia imetekwa na mapenzi. Mapenzi ni hisia za ajabu sana, nampenda mtu nisiyemjua, napendwa na mtu asiyenijua. La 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 na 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 na. Hii dunia ingekwaje bila mapenzi? Na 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 na. Dunia ingekwaje bila mapenzi?
Nimekusikia kwa sababu nilivyokuja nimebisha hodi kama mara tatu pasi kufunguliwa mlango, lakini nikahisi unazungumza dirishani.
Basi niambie chochote mume wangu.
Kwani kumtumia mtu hela kuna shida gani? Mbona hakuna shida.
Kwani iko ndio ulichosikia?
Au kuna mengine?
Wala hamna.
Hii dunia ingekwaje bila mapenzi? Na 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 na. Dunia ingekwaje bila mapenzi? La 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 la. La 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 la.
Shehe wangu,
Naam.
bwana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Nilichojaliwa mimi hiki mkono wangu.
Sembe.
Sembe bwana hiyo. Utaipelekea familia nyumbani au sio?
Shukrani sana. Maana na masika haya hapa umetukomboa wengi.
Na mwenyewe si nimeona hali ya hewa bwana.
Mimi niseme nashukuru sana.
Haina shida.
Basi Mungu azidi kuwajalia.
Amina.
Shemu. Haya, mimi naenda. Haya.
Haya bwana, safari njema, maana si unajua tena.
Basi haya inshallah. Ngoja niwahi bwana.
Si umekuja na usafiri wako? Ningekusindikiza ndugu yangu.
La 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 la. La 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 la. Chichai Masi Juma Musa.
Usitume bila kunitaarifu. Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ukituma unaweza haribu. Ujumbe mfupi wa maandishi. Ujumbe mfupi wa maandishi. Zinagombanisha ndoa,